Ulimwenguni kote, hata taifa kubwa lenye uchumi mkubwa la Marekani na China, kila wakati wa uchaguzi unapofika, ni kelele utazisikia kila kona, watu wakisema kuhusu ajira. Na ajira imekuwepo tafsiri mbaya kweli, ambayo mkoloni kipindi anatukabidhi nchi yetu alitukabidhi pia utumwa wa fikra kwa kutupa elimu ambayo ilikuwa inatengeneza wasimamizi baada ya watendaji. Na ndiyo maana kuna kauli aliwahi kutoa waziri mkuu akanukuliwa vibaya, lakini alikuwa anamaanisha watu wameenda vyuo vikuu kuja kusimamia miradi ambayo haipo. Kwa hiyo sasa warudi wapate technical knowledge ili waweze kutengeneza wenyewe. Kwa hiyo duniani kote ajira ni jambo mtambuka ambalo watoto wanazaliwa na kila siku wanaongezeka, mahitaji yanaongezeka. Lakini ajira kwa mahana pana sana katika taifa letu watu wamekuwa waisemi vizuri, na pengine vijana wengi hawaelewi ajira zinazozalishwa, na hata wakizitamka wanaifanya mamlaka iliyoko madarakani pengine ionekane haijazalisha ajira. Nataka niwaambie mfano kidogo wa miaka 4 hii iliyopita. Amesema Nasra, nataka nitoe takwimu. Miradi iliyojengwa, tunaposema leo tunajenga kwa mfano tumetanua bandari, inaweza sasa kutoa meli iliyokuwa inakaa siku 30, 45 mpaka siku 7. Maana yake kile kitendo tu cha kufanya ile meli iweze kukaa siku 7 kimezalisha ajira. Maana yake tumeongeza meli. Ukiangalia kwenye ripoti ya waziri mkuu kipindi anahutubia bunge la mwisho, alionesha makasha zaidi ya 160,000 yameongezeka. Lakini ile bandari inapoongezeka ikawa lango la kibiashara la kupeleka mizigo kwenda nchi jirani, nchi mwanachama wa Afrika Mashariki na Kati. Maana yake hapa katikati imetengeneza mnyororo mkubwa sana wa ajira. Hawa madereva wakija Dar es Salaam watalala. Ukienda Sinza utakuta hoteli zote zimejaa. Hizo hoteli wanahudumia wanadamu, wanafanya usafi wanadamu, wanaopika ni wanadamu. Kwa hiyo tayari imetengeneza mnyororo wa ajira. Lakini tunaposema kilimo, mfano tukazungumza takwimu kidogo ya kilimo. 2021 22 bajeti ya kilimo ilikuwa dola bilioni 200. Sio dola, samahani, shilingi bilioni 200. Imepanda mpaka trilioni 1 plus. Maana yake hizi fedha zimekwenda moja kwa moja kwa mkulima. Huyu mkulima ana uwezo wa kuongeza uzalishaji kwenye shamba. Huyu mkulima ana uwezo wa kuanzisha irrigation system. Huyu mtoto aliyekuwa akisoma chuo kikuu, akimaliza anaondoka na bahasha, anazunguka miezi mitatu akitafuta kazi, anaweza kurudi kuwa msimamizi wa shamba la familia. Anaweza kurudi. Ni kitu cha aibu kuona wewe umezaliwa kwenye familia ina ng'ombe 100, unakwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, ukirudi ukimaliza chuo kikuu unatembea na bahasha Kariakoo Posta, unatafuta kazi ya 300,000, wakati wazazi wako ng'ombe wanakufa kila siku kwa magonjwa pengine ambayo knowledge yake unayo wewe. Kwa hiyo kuna utumwa tulitengenezewa kwenye knowledge ya watu ambao hawaelewi fursa tulizonazo. Nimefurahi wagombea baadhi nimewafuatilia wakitamka namna ya kutumia rasilimali zetu. Mfano tunalo ziwa kubwa, mfano la Victoria kule kanda ziwa. Hili ziwa halijatumika vizuri. Nimesikia sauti ya mgombea mmoja akisema ataweka vizimba. Hivi vizimba ndizo ajira. Vijana wataanza kuona fursa za kujihusisha moja kwa moja kwenye ufugaji wa samaki. Nimeona ilani moja ya chama kimoja ikisema wataanzisha mfumo wa umwagiliaji. Hayo mashamba sasa yatakuwa kivutio, kwa sababu mkulima atakapolima atapata vijana sasa watakapotoka vyuo vikuu. Wakati anataja tathmini ya ajira, kwa mfano nchini Kenya na nchini Uganda. Kenya hawapambani kupata ajira, wanapambana kupata ardhi, kwa sababu wameona fursa kwenye kilimo na sasa wana export vitu vingi kwenda nje kwa sababu wanalima kisasa. Na wahitimu wa vyuo vikuu nchini Uganda wengi ndio wakulima wa nyanya na vitunguu, kwa sababu wameona watu wamefanikiwa.
Ipo sababu za kuboresha mikakati aliyokuwa akisema Kiliba kwamba mifuko mingi ya uwezeshaji. Niliona hapo nyuma BBT ilikuja. BBT ilikuja. Na leo ni shauri kama mchambuzi tu. Unapotaka kumsaidia kijana, lazima umsaidie kijana aliyeonyesha nia. Ukipeleka fedha kwenye kilimo, usimchukue Kiliba aliyezoea iPhone 17 Mlimani City, ukampa milioni 5 ukafikiri atakwenda kukaa kule Kanyigo haanze kulima vitunguu na afanikiwe. Huyu haya maisha hayawezi. Atashawishika siku akimkuta kijana aliyekuwa naye chuo kikuu akiendesha gari iliyotokana na kilimo, lakini huyo kijana ni yule aliyeko site. Kwa hiyo serikali na mifuko hii kama ikiweka utaratibu mzuri, kwanza kuwatambua vijana wakulima walioanzisha wenyewe na kuwasaidia wakati tayari wameanzisha, hii mifuko itakuwa na maana sana. Lakini hii mifuko ya wajasiriamali vijana, haiwezekani watu wakajiunga watu 10 wakaleta proposal ya kwenda kufanya biashara bila study, bila semina wakafanikiwa. Watafute vijana wa Mangi ambao wameanzisha maduka, waulize wana shida gani, wa coordinate, wawezeshe hao. Au watawaajiri wengine, lakini watakuwa ndio kivutio cha vijana wengine sasa na wao kuanzisha, kusudi serikali iwakute safarini. Katika historia ya uchumi tunasema kwa maneno ya Kiswahili, tungependelea mtu anayetaka kufanikiwa kiuchumi aanze safari, lifti imkute safarini. Lakini haiwezekani unamfuata mtu nyumbani, wewe ndio unamshawishi aanze safari. Unataka kumpa lifti, lazima umkute barabarani.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Rahma. Unadhani vijana wako tayari kukataa rushwa ya kisiasa hata kama hali ya maisha ni ngumu kwa kiwango gani, ili waweze kumchagua kiongozi ambaye wanaamini ya kwamba huyu ataleta maendeleo ya kweli katika taifa lao?
Kwenye swala la rushwa kwa vijana bado kuna changamoto, kwa sababu inaingiliana na kitu ambacho sasa hivi tumetoka kukizungumza cha ajira, na vijana wengi hawajiwezi, hawana ajira, hawana kipato. Sina uhakika sana na takwimu ambazo amezitoa Nasra, lakini kuna takwimu ambazo zinasema kila mwaka kati ya vijana milioni 1 ambao wanamaliza vyuo ni vijana 70,000 tu ndio wanaopata ajira. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapo vijana zaidi ya 900,000 wanabaki bila ajira. Na kuna takwimu ambazo zilikuwa zinasema kwa Tanzania tuna unemployment rate ya 8, ya 8% na zaidi ya vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu. Kwa hiyo tunaona kuna vijana hata kwenye kushiriki kwenye siasa bado kuna vijana wengi wanashindwa kushiriki kwenye siasa kwa sababu ya fedha, kipato, rasilimali, kwa sababu siasa inahitaji vitu vingi sana ambavyo vina involve fedha. Vijana wengi wanashindwa kuresist rushwa kwa sababu ni vijana ambao hawana pesa, wana maisha magumu sana, na hawana pesa kwa sababu hawana ajira, jambo ambalo tumetoka kulidiscuss hapa. Amezungumzia mradi wa BBT. Nashukuru sana, sio kwa maneno yangu, lakini kwa namna ambavyo ameelezea inaonyesha kwamba ni mradi ambao umefeli, na umefeli ni kwa sababu kuna mikakati ambayo haikuwekwa sawa wakati inaanzishwa. Tulikuwa tuna matumaini makubwa sana na mradi wa BBT na tulikuwa tunatamani sana ufanikiwe, lakini mpaka sasa hivi tunaona hatupati story wala hatupati mrejesho wa vijana wale wamefikia wapi. Mara ya mwisho wanaambiwa vijana wamekimbia mashamba, wengine wamegoma, wengine wanasema waliahidiwa irrigation system ambao hawajapelekewa. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana. Tunatamani vitu vio vinawekwa wazi ili tuone wapi tunarekebisha kama vijana.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Vijana wanashindwa kuresist rushwa kwa sababu wana hali mbaya, hawana ajira. Vijana wengi hawana ajira, vijana wengi hawana pesa, vijana wengi maisha yao ni magumu. Hiyo inapelekea wao anapokuja mgombea akasema nina 10,000 hii hapa kanipigie kura, watakwenda kumpigia kura. Lakini nashukuru vile vile kuna mwamko mkubwa sana kwa mwaka huu kwa vijana kujitambua, kwa sababu watu wamejua kabisa huyu ambaye ananinunua mimi. Na kuna kiongozi alishawahi kusema kwamba huyu anayekununua, mtu ambaye anakuja kukununua kwa kukupa wewe rushwa, akakwambia hii 10,000 nenda kanichague, kuna siku atakuja kukuuza.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Nasra, unaamini ya kwamba rushwa inaweza ikaharibu uchaguzi na ikafanya Watanzania wakapata kiongozi ambaye hafai kuwa kiongozi katika taifa kutokana na rushwa?
Turudi kwenye msingi. Rushwa ni adui wa haki, na sisi hata katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi iko wazi kwa mtoa rushwa na mla rushwa.
Jitihada mbalimbali zinaendelea yaani tuseme kama tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha tunaendelea kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini Chief Odemba, nirudi katika kusisitiza mambo ya msingi kabisa. Ilani ya CCM, no, vijana wetu wanayo matarajio, vijana wenzetu wanayo matarajio. Kwanza kuhakikisha kwamba at least tunafikia malengo yao kupitia ajira. Lakini wana lengo lingine kuhakikisha wanaimarishwa kiuchumi. Mimi ilani ilivyo CCM itaisimamia serikali katika kuhakikisha inaenda kutatua hizo changamoto ambao hizi changamoto kwa kiasi kikubwa pia kipindi cha nyuma ifanya nini? Imetatuliwa. Mimi rai yangu bado iko pale pale kuwasisitiza watendaji wetu. Mfano, Mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazindua kampeni Tanganyika Packers. Ameahidi bilioni 200 kwa siku 100 za mwanzo. Nini rai yangu katika hizo bilioni 200? Hawa watendaji wetu wa chini, ili fedha zile ziwafikie walengwa, wanatakiwa wazikane nafsi zao kuhakikisha kwamba zinawafikia walengwa ili vijana waendelee kunufaika. Lakini kwenye swala la ilani kuimarishwa katika masuala mbalimbali ya kugusa changamoto za vijana, ni kweli iko wazi. Leo kama tunakwenda Dar es Salaam tu peke yake, vituo vya ufundi vinaenda kujengwa vitano ili vijana wapewe mafunzo stadi waweze kufanyaje kuendana na ajira za ndani na ajira za nje.
Nakushukuru sana.
Kwa hiyo bado msisitizo wangu ni kwa watendaji wetu wajue dhamana kubwa ya taifa hili ni vijana, wanatakiwa watende haki, wahakikishe wanakuwa ni wazalendo ili kutafsiri maeneo ya maono ya rais wetu.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Kiliba, unadhani vijana wana wajibu gani katika kulinda amani wakati wa uchaguzi?
Jambo ni moja tu. Ili tulinde amani wakati wa uchaguzi, na sio kulinda tu, kukuza amani. Yaani kiwango cha amani kiwe kikubwa zaidi wakati wa uchaguzi mkuu. Moja, ni lazima kwanza wabebe hiyo ajenda mabegani mwao. Hiyo ajenda ipaswe kubeba mabegani mwao kwa kuhakikisha wanatoa elimu vile inavyopaswa juu ya athari hasi ambazo zinaweza zikatupata kama jamii endapo tukaruhusu ile misingi ya amani yetu ikadhoofishwa na kuvurugwa. Lakini pili, lazima tufahamu na watu wote wafahamu, msingi mkubwa wa maendeleo yetu, udugu wetu na uzalendo ni amani. Kama hakuna amani, haitokuwa salama sana kipande hiki cha ardhi cha Tanzania. Sisi kuwa katika misingi ya udugu, umoja, mshikamano na uzalendo wetu. Lakini wajibu wa mwisho kabisa kama vijana, ni lazima tuhakikishe tunakuwa hodari wa kusikiliza taarifa zilizokuwa sahihi na kuzipinga taarifa zozote za kichochezi ambazo zinalenga kutugawa ili adui apate nafasi ya kutusambaratisha. Kwa hiyo tukifanya hayo pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu kuifunika hii Tanzania katika mikono ya Mwenyezi Mungu na Mungu mwenyewe akaa pamoja na sisi, tutakuwa tumefanya jambo kubwa la kusaidia taifa letu na urithi wa nchi hii tuliopewa na Mwenyezi Mungu ukaendelea kuwa bora hata kwa vizazi vijavyo vinavyokuja.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Vile vile tulipata fursa kuweza kupita katika maeneo mbalimbali tukakusanya maoni ya vijana, na muda sio mrefu basi tutapata nafasi ya kusikiliza maoni ya vijana kwa kifupi. Nije kwako wakati huo, Nasra, unahisi jukumu kuu la vijana katika uchaguzi huu katika kuhakikisha kwamba taifa hili linaendelea kuwa na amani na umoja na mshikamano ni upi?
Odemba, mimi niseme mambo yafuatayo kwamba kijana lazima aongozwe na maarifa. Kijana asiongozwe kwa utashi na mihemko. Lazima kila jambo unalolifanya uwe unajua nalifanya ili kuachieve kitu gani. Na kijana ukishajua kwamba wewe una dhamana kubwa kwa taifa hili kutokana pia na idadi kubwa ya watu ambao inakuwa ni sisi vijana, lazima ujue kwamba kama nina dhamana ya taifa langu, kwa hiyo kuilinda amani ni jukumu langu, kwa sababu ikitokea leo kuna changamoto yoyote ya amani ama imevurugika, athari kubwa itakayowapata ni sisi vijana ambao bado tunaamini kwamba tuna maisha kidogo marefu. Haina maana kwamba tuna mkataba na Mungu, lakini ile kibinadamu Tunaamini kwamba tuna kesho kubwa kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo jukumu la kimsingi la kijana ni kuhakikisha kwamba aongozwe na maarifa. Kila jambo linalomjia tunasema akili za kuambiwa changanya na zako. Na taifa hili la Tanzania, vijana wenzangu wanapaswa kuelewa kwamba ni taifa ambalo limeshakombolewa. Kama uhuru tumeshakwisha kuupata, jukumu letu ni kuhakikisha tunalinda uhuru wetu, tunalinda ukombozi wetu. Kama tuna majambo ya kuishauri aidha ni serikali, tunashauri kwa utaratibu ule ambao upo. Bahati nzuri tumezunguka mataifa mbalimbali, tunaona namna gani vijana wenzetu aidha ni wa upinzani aidha wa chama tawala, namna gani wana address mambo katika kuhakikisha taifa linakuwa moja na taifa linasonga mbele kwa mustakabali mzima wa
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Nadhani bila shaka maoni yatakuwa tayari. Watu wangu wa technical, tafadhali naomba tuweze kusikiliza maoni ya vijana ambao tuliweza kupata nafasi ya kufanya mahojiano nao katika maeneo mbalimbali hapa nchini.